Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Jeshi la Kujenga Taifa, Askari Mgambo pamoja na vyombo vingine vya dola imefanya operesheni maalum mkoani Mara, hususan katika kanda maalum ya Tarime Rorya kwenye bonde la Mto Mara. Operesheni hii iliyofanyika kuanzia tarehe 2 hadi 8 Oktoba 2023 imefanikisha uteketezaji wa jumla ya hekari 807 za mashamba ya bangi, ukamataji wa gunia 507 za bangi kavu iliyo tayari kusafirishwa, gunia 50 za mbegu za bangi pamoja na kuteketeza viwanda viwili vidogo vilivyokuwa vikitumika kuchakata na kufunga bangi kabla ya kusafirishwa, ambapo watuhumiwa 11 wanashikiliwa kuhusika na dawa hizo. Akizungumzia tukio hilo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema wakazi wa eneo hilo wamelifanya bonde la Mto Mara kama eneo maalum kwa ajili ya kilimo cha bangi na kujimilikisha kwa kutoruhusu mtu yeyote asiye mkazi kuingia kwenye bonde kama sehemu ya kuficha uhalifu wao, na wametishia kumdhuru mtu yeyote atakayeingia ndani ya bonde hilo bila ridhaa yao. Pia wamediriki kufunga ofisi ya kijiji wakimtuhumu mtendaji wa kijiji cha Nkerege kutounga mkono kilimo cha bangi.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ipo katika operesheni maalum katika mkoa wa Mara, hususan kwenye kanda maalum ya Tarime Rorya. Katika operesheni hii maalum tumeshirikiana na Jeshi la Polisi, JKT, askari mgambo, lakini pia na vyombo vyote vya dola vilivyoko katika eneo hili. Operesheni hii tumeifanya katika bonde la Mto Mara, na katika bonde hili tumeteketeza hekari 807 za bangi zilizokuwa zimelimwa katika maeneo haya. Tumekamata gunia 507 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa. Tumekamata gunia 50 za mbegu ya bangi. Tumekamata pia viwanda viwili vidogo vilivyokuwa vinachakata bangi hiyo kwa ajili tayari ya kusafirishwa, lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wote tunawahusisha na zoezi hili la kilimo cha bangi katika maeneo haya ya bonde la Mto Mara. Katika operesheni hii tumegundua kwamba eneo hili wamelifanya kama ni eneo maalum la ulimaji wa bangi na wamefanya kama ni eneo rasmi ambalo bangi ni kama halali. Sasa kitendo kinachofanywa na wananchi walioko katika eneo hili la bonde la Mto Mara ni kinyume kabisa na sheria. Hata viongozi wa serikali, hata wananchi ambao sio wakazi wa eneo hili hawaruhusiwi kabisa kufika katika bonde hili, na wameweka daraja ambalo mtu yeyote lazima apite kwenye hilo daraja. Na kama ukibaini kwamba wewe unayekuja kwenye eneo hili la bonde sio muhusika au sio mkazi wa maeneo haya, hauruhusiwi kabisa kuingia huko. Kwa hiyo wameweka vijana kabisa standby pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayekatiza kufika katika eneo hili la bonde. Lakini mbaya zaidi, viongozi wa vijiji na mitaa wao ndio wanakodisha eneo hili la bonde kwa wale watu ambao wanalima bangi katika maeneo haya. Eneo la serikali, lakini wanalikodisha kwa watu ili walime bangi katika maeneo haya. Kutokana na Mto Mara kuwa ni muhimu sana katika ikolojia ya mbuga ya Serengeti, tunaomba wizara husika tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakomesha kilimo cha bangi katika bonde hili. Pamoja na operation tulioifanya kwa siku zote, lakini bado bangi ni nyingi na mashamba ni mengi yamelimwa katika mwambao wote wa Mto Mara, na wananchi wanachepusha maji ya Mto Mara wanatumia katika kumwagilia bangi, jambo ambalo ni kinyume cha sheria kutokana na kwamba maji hayo bado yanahitajika kwenda kuhudumia wananchi, lakini pia yanahitajika kuhudumia mbuga ya Serengeti ambayo ndiyo uchumi wa nchi, inatuletea fedha za kigeni na watalii wengi wanaenda kule. Kwa hiyo tukiacha hichi kilimo cha bangi kiendelee hivi na wananchi waendelee kutumia haya maji vibaya kwa kuyachepusha na kuyaingiza katika kumwagilia bangi, mwisho wa siku itaharibu ikolojia katika mbuga ya Serengeti, lakini mwisho wa siku wataharibu ikolojia ya mto huu. Hivyo tutoe wito tuendelee kushirikiana na wizara husika kuhakikisha kwamba eneo hili la bonde la Mto Mara linasitishwa na linasimamiwa vyema ili kukomesha kabisa kilimo cha bangi katika maeneo haya. Lakini pia viongozi wa serikali za mitaa za maeneo haya ambao wote wametoroka wahakikishe kwamba watakaporudi katika maeneo haya Kilimo cha bangi kinakomeshwa katika eneo hili. Lakini pia mikakati tutakayoipanga na mkuu wa mkoa itaonyesha ni namna gani sasa hili bonde linalindwa, na mamlaka husika tutashirikiana nazo kuhakikisha kwamba bonde hili linalindwa na hichi kilimo cha bangi kinasitishwa na kinaisha kabisa. Sisi kama mamlaka tutahakikisha kwamba tunafanya operesheni endelevu katika maeneo haya kuhakikisha kabisa kilimo cha bangi kinaisha katika eneo hili. Hili bonde la Mto Mara lina rutuba nyingi na linakubali mazao ya aina zote. Hivyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa wa Mara kwamba tutaona mikakati ya kuhakikisha kwamba hili bonde linafanywaje ili kuhakikisha kwamba hiki kilimo cha bangi kinaisha na kwamba itafutwe shughuli nyingine ambayo itahakikisha inalinda hili bonde ili tusiendelee kulima bangi katika maeneo haya.
Naye diwani wa kata ya Tulwa Mheshimiwa Chacha Machugu amesema viongozi wa serikali za mitaa wanaosaidia kuendelea kwa kilimo cha bangi wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho kwa watu wengine. Aidha, amewaomba viongozi wa dini kusaidia kuwaambia waumini wao kuwa dawa za kulevya hazitakiwi. Margaret Ali, mkazi wa Tarime, amesema kuwa vijana wengi wanalima bangi kwa madai ya kupata fedha kwa haraka. Hivyo ameiomba serikali kutoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya, kuelekeza na kuwezesha kilimo cha mazao mbadala ili kuepusha kurithishana kilimo cha bangi kama njia pekee na kujipatia kipato kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Kwa majina naitwa Margaret Mtongori Ali, nakaa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Kama Tarime hii huwa vijana wengi wanaishia kwenye kulima bangi, wakiona kwamba hilo ndio watafanya wapate hela haraka wajikimu kimaisha. Kwa namna hiyo wanajikuta wanapotea na wanapoteza na uzazi wao, kizazi chao kwa kulima hicho bangi. Maana kama baba analima, pia na mtoto naye atakuja akute baba naye analima, ataendelea kulima hilo zao hilo hilo. Serikali ipite sehemu zote, itoe elimu, itoe elimu, ifundishe watu, iwaelekeze namna ya madhara ya kulima bangi, na hakika wataelimika, na iwaonyeshe mazao, ionyeshe zao jipya au zao lingine, mazao mengine ya kulima. Watoke kwenye bangi waingie kwenye kulima kitu kingine, itakuwa ni vizuri.
Akizungumzia operesheni iliyofanyika, Isaya Banda, mkazi wa Tarime, ameiomba serikali kufanya operesheni endelevu katika maeneo yote ili kutokomeza bangi, kwani vijana wengi wameathirika na matumizi ya dawa hizo. Pia amewaomba wananchi kuwafichua wanaojihusisha na kilimo cha biashara ya bangi.
Kwa majina naitwa Isaya Samuel Banga, ni mkazi wa wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Swala la bangi limeathiri sana vijana wengi, na sio vijana tu, yani kizazi chote kinaathirika kwa sababu ya uvutaji wa madawa ya kulevya. Mimi niombe serikali, ili zoezi leo ni zoezi endelevu la kuteketeza madawa ya kulevya, kwa sababu limeleta athari sana. Kwa mfano kama wenzetu kule vijijini kule Mto Mara imekuwa ndo zao la biashara. Sasa kama kule wamefanya ndo zao la biashara, lazima litaendelea kuwepo na kizazi kitalikuta na kizazi kitakachokuja tena kitalikuta. Kwa hiyo mimi niombe serikali itoe elimu kwa ajili ya wale watu wanaoishi kule Mto Mara kwa ajili ya kuteketeza zao la bangi. Pia hata wananchi wanaokaa kule watoe ushirikiano kwa serikali, wafichue wale wanaolima wale mashamba.
Kwa upande mwingine, Chacha Michael, mkazi wa kijiji cha Nkerege ambako operesheni hii imefanyika, ametoa msimamo wake juu ya kilimo cha bangi.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji wa Ikerege, mtaa ambao karibu na Mto Mara. Hili zao kwa kweli linatuharibia sana vijana wetu. Vijana wanaacha kusoma, wanaenda kuvuta bangi. Vile vile uongozi wa mama yetu Mama Samia, tunaomba hili zoezi liwe endelevu kwa sababu hapa Mto Mara bangi imekithiri sana, na kuna mazao mengi ya kulima ambayo mtu unaweza kulima ukapata hela. Mfano kuna ndizi, kuna miogo, kuna pamba, kila aina ya zao lolote unaolima mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime linakubali, lakini wengi wanafesi kwenye bangi. Sio kwamba bangi mnavyosema kwamba ukilima ndio unapata hela nyingi, sio kweli. Hilo nalipingana nalo, naomba tulime mazao mengine.
Operesheni iliyofanyika mkoani Mara ni mwendelezo wa operesheni zilizofanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini kama moja ya hatua za muhimu katika kupunguza upatikanaji na usambazaji wa dawa za kulevya hapa nchini.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media,